Bana, mchezo umetamatika wa ligi kuu ya NBC kwenye dimba la KMC Complex. Mwenyeji Simba, mgeni ni Namungo FC, mchezo ambao umeisha kwa mnyama kupata ushindi wa goli 3-0 na akichukua alama tatu muhimu. Niko na Baraka Hudson Mpenja Mwamba Umalila, sauti ya radi, ambaye alikuwa kwenye kipaza sauti kupa matangazo ya mchezo wa leo kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Karibu sana, zungumza naye. Mwamba, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam bwana.
Uko sawa?
Ah, niko vizuri.
Mambo bulbul.
Yaani mimi niko sawa sawa kabisa, hamna wasiwasi.
Tele bien.
Unaonaje?
Au uko safi?
Tambo telebie. Ah. Niko fit.
Kitambo?
Long time sijaunguruma, long time. Ndani ya kipaza.
Long time sana Mwamba.
Ndani ya kipaza cha Mpenja Sauti sijaunguruma long time. Leta maneno bwana.
Leo ulikuwa unatangaza mchezo wa Simba hapa.
Ndio.
Ni mchezo ambao baada ya ile 1-0 dhidi ya Prison, leo amevuna alama tatu na magoli matatu. Wakati uko booth unatangaza, ulikuwa unaiona Simba ambayo imepanda kiasi gani ukilinganisha na mchezo mmoja au miwili ambayo nyuma imepita?
Kwanza kuna mambo kadhaa ya kuangalia. Nilitegemea kama kocha Fadlu Davids lazima atafanya rotation kwa sababu ratiba ya NBC Premier League imekuwa back to back, imebana kweli kweli. Simba leo Oktoba 25 anacheza mechi baada ya kucheza mechi nyingine siku tatu zilizopita dhidi ya Tanzania Prisons, kwa maana ya Oktoba 22, sio siku tatu tofauti. Na kabla ya hapo Oktoba 19 wametoka kucheza dabi, mechi yenye intensity kubwa, ushindani mkubwa uwanjani. Wanakuja kucheza mechi na Prisons, fatigue kwa wachezaji. Leo wanakuja kucheza mechi nyingine, tarehe 29 wana mechi nyingine. Una expect waje? Ni lazima wachezaji wachoke, ni lazima mwalimu afanye mabadiliko ya kikosi, na ndio maana leo ukiangalia wachezaji wengi ambao wamezoeleka kuanza amewaanzisha nje ili angalau kuwapumzisha na kuandaa kwa ajili ya mechi inayofuata tarehe 29 katika uwanja huo nyumbani. Kwa haikuwa ajabu kumuona Valentino Ouma akianza badala ya Mohamed Hussein ambaye amecheza mechi zote, na unaweza kusema akacheza mechi zote kwa sababu leo
Samahani kidogo. Mwamba Umalila. Barakani Soli Mpenja eh?
binafsi umepoa.
Acha bwana, wewe kwenye mevo.
Simba Sports, pesa ipo.
Wewe kwenye mevo mimi kaka. Wewe kwenye mevo mimi kaka.
Simba umepoa tajiri yangu.
Bwana ngoja niwape kisa kimoja mimi na ndugu yako Baraka. Wakati naanza kujitafuta tafuta maisha kutafuta riziki. Na huyu bwana nafikiri naye ndio alikuwa anaanza kujitafuta.
Ndio.
Nina video moja siku nitakuja ni share au niwaonyeshe.
Ndio, ndugu yangu unaendeleaje? Uko vizuri? Tuko pamoja eh? Salamu ya wadau.
Nina video moja nitakuja ni share au nionyeshe.
Ile suti yetu.
Ile suti ile suti yako tulikuwa tunavaa tu ngapi?
Huyu bwana kaja kwenye mimi ndo mtangazaji. Kipindi kinaitwa Viwanjani.
Cha zamani sio cha sasa hivi.
Sio sasa hivi, cha zamani. Presenter ni mimi. Huyu bwana ndo mchambuzi.
Tuko wawili.
Kwanza pichi nakuja imeanza, amekuja na koti kubwa. Koti ambalo anaweza kalivaa makamu mwenyekiti wa zamani wa Yanga Frederick Mwakalebela amelivaa huyu bwana. So, yule Chico wawili ndio koti hilo.
Wawili. Nimevaa mimi ulivaa kaka.
Wewe umevaa lile kwanza, alafu tai ndefu kama mjusi mpaka chini kule.
Haya, sema lako, haya, sema lako.
Gusa bega. Mimi nipiga tai ya mamlaka.
Subutu, sema nitatoa ile video kaka.
Tai nyeupe.
Nitatoa video.
Sema lile suti nimenunua Karume.
Wewe ulinunua Karume.
Nimenunua ile nguo Karume 13,000.
Hapa ndo kwanza kujitafuta pale. Kwanza kujitafuta pale.
13,000 suti.
Koti la suti 13,000 kaka.
13.
Siku suti wapi suruali unafananisha baba? Koti jeusi unatafuta suruali nyeusi. Afu na tai nyekundu ya mamlaka. Afu na kile kibanio kina kama vitu kama vidoti kina cheni hivi, afu nikaifunga hapa.
Ndio hivyo. Za kina cheni hivi, cheni fulani,
Karibu sana katika kipindi cha Viwanjani. Leo tutaangazia mambo mbalimbali na mchambuzi wangu Tobias Sebastian.
Na mimi nafurahishwa.
Kugeuka kamera Tobias ni kituko kichekesho.
Bwana, kila la heri ndugu yangu. Bwana, binadamu tunatoka mbali, tunatoka mbali.
Ndugu yangu huyu bwana.
Nitakuja siku nyingine niwape simulizi nyingine. Ndugu yangu huyu makala yake ya kwanza kuandikwa kwenye gazeti. Nitakuja niwaambie siku nyingine. Au tumalize leo, au tumalize.
Na wewe ndio umeniandika mimi. Umeniandika. Basi. Basi.
Wala kila la heri.
Ongea siku nyingine jamani.
Haya tumalize kaka. Kwa gani limekuvutia leo? Ulitangazwa ukasikia raha.
Ala Debora Mavambo, nenda kakopee hata kausha damu.
Deborah Fernandez Mavambo. Mrudie kaka, ulisemaje?
Kaombee mkopo benki yoyote, ikiwezekana hata ule mkopo maarufu wa kausha damu watakusamehe tu.
Bao la Debora.
Ile pasi iliyopigwa na Ateba.
Lionel Christian Ateba Mbida.
Ile pasi kaka, kausha damu mwenyewe anakuambia, yani wewe peleka tu pasi ya Ateba basi basi basi.
Mkopo unasamehewa.
Basi.
Bwana, kila laheri mwamba. Kila laheri ndugu yangu.
Yaani ndugu yangu nakushukuru sana.
Nashukuru bwana, kila laheri.
Rudisha kipaza mikono salama.
Narudisha kwa Diego. Samahani kwa kuingia kwenye interview yenu. Huyu bwana ndugu yangu sana.
Jambo la maana.
Imeisha hiyo.
Sana.
Sawa.
Au sio? Bwana, kila laheri mwamba. Haya.
Naam.
Mwamba, tumalize kwa haraka haraka sana.
Ndio.
Bench warmers leo wengi wamecheza. Valentin Nouma, Steve Mukwala dakika 90 amecheza, Okejepha, umeonaje hawa watu?
Yaani leo hii ukitaka kufananisha ufanisi wa Mohamed Hussein Zimbwe Junior na Valentino Nouma, ni lazima Zimbwe atakuwa juu kwa sababu amekuwa na game time tofauti na Nouma. Lakini amepata nafasi baada ya Fadlu Davids kufanya rotation kwa sababu mechi zimekuwa ni nyingi sana. Ameonesha kwa kiasi gani ni mchezaji professional, mchezaji wa kulipwa. Hakucheza vibaya, amejitahidi kushambulia pale ambapo Simba inakuwa inamiliki mpira. Unajua kitu kizuri zaidi leo ilikuwa sio rahisi kuona makosa mengi ya Simba kwa sababu mechi ilikuwa na total dominance. Simba wamemiliki mchezo kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo mnapocheza sana ninyi inaficha makosa. Na ndio maana ukimuona Valentino Nouma alikuwa muda mwingi anacheza katika eneo la Namungo, anapanda mpaka juu kama winga. Shomari Kapombe alikuwa anapanda juu sana kwa sababu pressure ilikuwa ni ndogo sana. Namungo alikuwa anacheza mid block, wanajaribu kushambulia kwa counter attack, lakini ufanisi wao ulikuwa ni mdogo sana katika eneo la mwisho kwa sababu Simba alikuwa very compact eneo la kati. Kwa hiyo Nouma amecheza vizuri kwa kiasi chake, lakini kwa Okejepha of course amekuwa akiingia tofauti na Nouma, mara kadhaa amekuwa anaingia, hata mechi ya dabi na Yanga aliingia baada ya Kagoma kuumia. Ana utulivu mkubwa, ni pasa mzuri ingawa yuko slow. Unajua aina ya uchezaji wa Okejepha ni wale wachezaji ambao wanacheza very slow but sure. Kwa hiyo wakati mwingine mechi ikiwa na intensity, ikiwa na pace kubwa, unaona kama anapwaya hivi, lakini kwa sababu ni kiungo wa chini ni rahisi kwa sababu ana connect kati ya defenders na wale watu wa juu.
Anashindwa kwenda nayo
Hakucheza vibaya, amecheza vizuri. Mtu mwingine ambaye labda unaweza kusema leo amekuwa na mechi nzuri, nafikiri Steven Desse Mukwala. Kuna on target moja aliflip mpira ukapiga mwamba, Kapombe second ball akafunga. Of course ulikuwa unaona kama ni goli linaingia, hata yeye alikuwa anaona anafunga goli lake la pili katika ligi kuu baada ya kutafuta kwa muda mrefu sana. Haikuwa, lakini amepiga cross ambayo magical dashing nzuri ya Kapombe kamkuta wa ambaye alitoka dashing magic.
Magical dashing.
Yaani unakuwa uioni kama maajabu fulani hivi, mtu anafanya dashing kama anataka kupiga na acha mpira hivi unapita, au ana press goli la pili zuri.
Umenipa hiyo.
Kwa hiyo unaweza kusema Mukwala amekuwa na mchezo mzuri, hakufunga goli lakini amekuwa na mchango mzuri katika timu yake. So kama atapata game time, mimi nadhani mchezaji mzuri ambaye anaweza kuwasaidia Simba.
Sawa sawa. Dibra anazidi kucement jina lake kwenye mioyo ya mashabiki wa Simba.
Shekhe, wala uhitaji kutumia nguvu nyingi kusema yule ni bora. Debora Fernandez Mavambo, box to box midfielder. Ni moja kati ya somo la vijana wanaotamani kucheza nafasi ya kiungo. Ana ball control, ana ball technique, ana ball balance, ana passing nzuri, ana receiving nzuri, lakini pia anaweza kukata umeme pale inapobidi na anaweza ku-attack. Just see ile goli alivyofunga. Zigongwa pasi wakati Lionel Christian Ateba akihold mali nyeupe ikiwa mguuni, ni kama amemsubiri tu kaka njoo, akakimbia akasprint akaingia nafasi akakiwa mali akafunga bonge la goli.
Njoo chukua.
Mimi naangalia ile composure aliyokuwa nayo Ateba ilikuwa superb, kwa sababu kwa striker ungedhani labda angejaribu kuforce kuingia ndani, lakini aliona tayari mbele yake kuna defenders wa timu pinzani, akaona kuna shimo kubwa, alivyoskani nyuma akaona kuna Debora anakuja kukimbia, na yeye akufanya ajiza, akamsubiri apita, akamwekea njiani.
Angejaribu mwenyewe.
Was very easy to score that goal. Hata mimi kwa wakati nacheza ukiniwekea ile
Mwaka gani hiyo?
kaka, hiyo 2013 hiyo mimi nagonga mbavu ya kulia baada ya kocha kunibadilisha majukumu kutoka kwenye midfield kisheti chuo kikuu cha Dar es Salaam, beki wa kutegemewa,
Wapi ilikuwa hiyo? Unamwaga maji vibaya.
nilikuwa nacheza mido mimi. Kwa hiyo vitu kama vile. Kwa hiyo Debora Fernandez Mavambo One of the best midfielders. Mimi nafikiri katika usajili wa Simba wa dirisha kubwa, karata dume waliocheza, Deborah Fernandez Mavambo ni miongoni mwa usajili bora sana Simba ameufanya. Spiderman Musa Kamara, one of the best goalkeepers ambao wamekuja kuibless ligi ya Tanzania. Now you can see ile level ya goalkeeping Simba imekuwa iko salama sana mbele ya Kamara. Na wakati huo nje Manula Tanzania 1, nje Ali Salim goalkeeper wa timu ya taifa ya Tanzania, the man yuko pale. Deborah Fernandez, angalia usajili wa Abdurazak Hamza, bonge la usajili, beki mzuri.
Hayupo mazoezini.
Jean Charles Ahoua, of course mchezaji mzuri, ana assist, ana score. Leonel Ateba, yani kila kocha angetamani kuwa na striker wa level ile. Mtu anaweza ka hold watu watatu, aka hold mali, anafunga, anaweza akapass, ni superb. Kwa hiyo ni wachezaji ambao Simba wamewasajili vijana. Kama watahitaji kuongeza dirisha dogo, basi ni maeneo machache, labda watafute playing midfielder mmoja kwa ajili ya kulink team ambaye awe na dictate team, kwa sababu ukimwangalia Ahoua ni kama muda mwingine anapanda, kuna mwingine anashuka, yani ana ups and down, huoni ile mwendelezo. Yani kuna siku ana perform you enjoy kwamba yes, huyu ni MVP wa Ivory Coast. Kuna siku ni kama ana underperform. Sasa unapotaka kuwa na namba 10 ni lazima awe na consistency kwenye uwanja, kwa sababu yeye ndo anaweza kaamua wale watu wa mbele wacheze vipi. Kwa hiyo Simba watahitaji mtu angalau wa kuchezesha timu ambaye ana maarifa makubwa ya kufungua ngome ya upinzani, mtu ambaye alikuwa anacheza kama Chama, si unaelewa eh? Alikuwa anaweza kaamua timu icheze vipi kwa wakati gani. Though kitu bora zaidi ambacho nafikiri Simba amekuwa nacho ni ile kucheza kama teamwork. Unajua Fadlu Davids anapenda total football, anapenda watu wote wacheze, watu wakimbie uwanjani, sio? Na kitu bora ambacho kimeongezeka Simba pia wachezaji wanakimbia sana nowadays. Yani ukiangalia, yani watu wanarani, yani hakuna unajua ule mpira wa veterani, vitambi nje, sio?
Kifaza.
Unagonga moja, don't touch me, unaachia, lakini Simba wanakimbia, wanakimbia.
Yaani one touch
Jamaa anasema one touch, au sio bana?
one touch.
One touch afu unaachia unaondoka. One touch, hebu nipe one touch hiyo. Nipe one touch hiyo. One touch. Unapiga hiyo one touch.
Yaani moja tu.
Yaani hiyo one touch moja hiyo.
Yaani hakuna manjegeka.
Hakuna manjegeka.
Manjegeka nini?
Huyu mtu wa maana sana huyu.
Mtu wa boli wewe.
Mtu wa maana. Kwa hiyo Simba wamekuwa bora na wanaendelea kuimarika, timu inaendelea kuboreka. Nadhani pia wana kazi ya kuongeza wachezaji hata watatu wanne kwenye baadhi ya maeneo. Hata Fadlu amesema pia kwamba dirisha dogo anahitaji kuongeza ila awe na balance nzuri ya timu na mambo yatakuwa ni mazuri. So far Simba nafikiri wanaenjoy na Simba leo wamecheza a very beautiful game, watu wameenjoy. Walipa 10,000 kiingilio cha chini 10,000. 10,000 haijaenda bure.
Ajenda bure.
Goli lile la wala hata
Hata mechi ya dabi.
Goli la Ateba.
mambo mazuri.
Hata mechi ya dabi.
Mechi ya dabi.
Ya mechi ya dabi. Mwana Yanga amepata matokeo, ameenjoy matokeo. Sisi tumeenjoy mpira.
Comment zao hizo.
Lakini mpira ulikuwa kipindi cha kwanza ndio mlipewa mwingi. Kipindi cha kwanza mlipeleka moto.
Wewe.
Yule mwananchi ulimi tai yule. Anapumua ulimi tai namna hii.
Ulimi umesikia ulimi mbao.
Unasikia?
Kila ucho akigeuka awa huyu hapa.
Unasikia?
Kila geuka yeye.
Unasikia? Mimi nachompendeaga huyu kocha wa Simba.
Sogea bwana tukusikia.
Sogea karibu, sogea mwanangu.
Sogea. Sogea.
Nachompendeaga huyu kocha wa Simba.
Ndio.
Anapenda kwanza, hapendi kwanza ulete mambo mengi uwanjani. Sawa? Anapenda upige one touch, mpe mchezaji
Direct football tuondoke, sio?
Usikae nao mara mbili.
Na anapenda
yani usikae nao mara mbili. Yani chenga zako kama Chama unafinya unafanyaje? Kwa mfano kama goli, yani kuna mistake Ateba ameifanya, inatakiwa Yanga iwe goli, ingekuwa Chama angefinya, ila kutokana tunacheza one touch
Ile Ateba ingekuwa Chama ingekuwa goli ile.
ingekuwa goli, angefinya Diarra, angetisha hivi kama Diarra analala.
Mwamba wa Lusaka huyo. Unaumisi muda mwingine Chama lakini.
Sasa kumisi.
Yaani kwa
Hapo sasa kwenye kukubali ndo changamoto.
Mbona umekwepa swali?
Kigagaziko.
Una miss lakini Chama.
Chama ni mwamba, Chama ni Iniesta.
Mwamba wa Lusaka. Basi. Basi huyu bwana yuko sawa. Anajua Chama sio?
Chama najua, afu nishakugundua. Mimi nakufuatiliaga hata sana.
Umegundua nini?
Unanimaliziaga mbi zangu.
Nakushukuru sana ndugu yangu.
Ujue
Bana ongea na
nani? Nikutaje?
Nitaje?
Basi mpaka umelimezea. Wewe limezee.
Sasa sikia. Simba ni nzuri. Simba tunapambana. Yaani hakuna Simba ukiangalia mwenyewe hata tuetee timu gani. Kwanza kampa tena. Pasi one go one touch.
Yani
Hiyo Simba hiyo.
Simba Sports hiyo.
Simba yani ukipiga pasi nne ushafika golini kwa mpinzani.
Ndio.
Ndio Simba ya kisasa.
Simba ya kisasa hiyo.
Yani pasi nne, pasi nne, pasi nne unafika golini kwa mpinzani.
Simba Fadlu Davids.
Ndio Simba ya kisasa.
Hiyo skonga hiyo. Sawa bana. Umeeleweka vizuri mwamba. Nipe man of the match.
Unatakaje? Si Kapombe wamemtangaza. Mbona
Mimi nijua kwako.
Huyo huyo.
Au tutakufitinisha.
Wataalamu wamemchagua Kapombe. Mimi nani nipinge? Man of the match ni Shomari Kapombe.
Sawa basi tembea naye huyo.
Au baba Isa unasemaje bwana?
Tembea naye huyo.
Amecheza vizuri sana. Amescore goal lakini amesaidia sana mashambulizi ya Simba. Run za Kapombe zilikuwa nzuri sana leo. Nafikiri alikuwa na siku nzuri kazini. So ana deserve kuwa man of the match verified, na mimi nampa tiki.
Sawa. Tumemaliza kinamna hiyo.
Mambo mazuri.
Mambo tele bie.
Kwa heri bwana.
Usiku mwema.
Oya, wana Simba nguvu moja.
Ndugu yangu unaendeleaje bwana? Uko vizuri bwana?
Wana Simba
Bwana kula pongezi, kula pongezi, kula pongezi kwanza MB zao nazimaliza.
Wataalamu ndugu zangu vipi bwana?
Kwanza sasa hivi data ipo wazi.
MB zetu tunazimaliza.
Data ipo wazi.
Kidata iko wazi.
Sikujua, unajua tumekumisi muda mrefu.
Unatumalizia MB zetu.
Ndio, kweli sijatangaza mechi ya Simba muda mrefu kidogo.
Na mechi kama kwenye ligi si ndo ya kwanza hii?
Huyu hapa huyu anatumalizia MB zetu.
Hii mechi ya pili.
Ya pili.
Mpenja huyo.
Leo yani ngoja tukaziangalie.
Mechi ya pili sijatangaza muda mrefu kidogo. Akaangalia.
Bwana, hawa ni wadau ambao wako na mwamba wa Malila Baraka Hudson Mpenja.
Mambo mazuri. Haya.
Tumezungumza naye hapa kutupa maoni yake kwenye mchezo, tathmini ya kinifu na vingi ambavyo ametueleza. Sina la ziada, naitwa Diego, picha kwa Yusuf Poison Kani, Mpenja TV, tunazungumza michezo. Kwa